Fanya haraka haraka, tunafikia huu msitu wanakatata kutunanilia kuni.
Ndio, fanya tu haraka haraka hapo tuanze kurudi nyumbani kabla hawajatukuta.
Wakitukuta hapa tunaweza kama matatizo mengine.
Shoga yangu na wewe ni jasiri kweli yani. Umeniforce leo kuja huku msituni kutafuta kuni na unajua kabisa mfalme ni mkali.
Mfalme mwenyewe ndio yule. Ila ndo tufanye haraka haraka sija katukuta hapa. Hey, ikawa kesi kijijini.
Hivyo uogopi yale maneno yake aliyoongea mara mwisho kwenye kikao? Yaani mimi nimeogopa kweli kusema nimekuja kwa sababu wewe shoga yangu umenishawishi.
Ah, mimi hata simuogopi shoga yangu.
Nyema binti.
Yalambe.
Yeloma. Nani aliyewaruhusu kukata kuni hapa? Na unafahamu kabisa kibali cha mfalme amesema kwamba tusikate miti hapa. Yeye ameamua kukata miti wakati alikataa kukata miti, nyinyi mnakata miti. Mnafahamu madhara ya kukata miti? Mnapofanya hivyo, je, mnajua matatizo yatakayotokea? Ninyi ni mabinti wadogo sana.
Naomba tusamehe.
Tunaomba usamehe mzee.
Haya, ondokeni sasa hivi kwanza leo. Msije mkarudi tena kwenye msitu wa.
Katika tawala zilizopita, huu utawala umekuwa ni kofi. Wameanza kuvunja masharti, unavunja masharti iliyowekwa tangu enzi za mababu. Sheria zetu hazitakiwi kuvunjwa na mtu yoyote duniani. Lazima masharti yafuatwe, na yeyote atakayekosea masharti lazima apate adhabu kali sana.
Huyu mfalme wa sasa ananisikiliza sana. Hakuna mfalme aliyewahi kunisikiliza kama huyu. Sasa na kwa sababu tamaa yangu kubwa miaka yote ni kuchukua ufalme na kutawala kama malkia, itabidi nifanye kumdanganya Jambo ili wanakijiji wake wamchukie na apoteze ufalme wake. Alafu nitawalaghai pia wazee wa baraza na kuwaambia mizimu mimi ndio inataka nitawale. Hapo nadhani ndoto yangu ya miaka mingi itakuwa imetimia. Siwezi kukubali kushindwa kizembe.
Chambua mboga haraka, wanafunzi karibu wanatoka shule na wewe.
Mimi mboga nishamaliza kuchambua muda tu, ila sasa maisha hapa nyumbani mimi nimechoka kwa kweli.
Kwa nini?
Maisha ni magumu sana, mimi bora nirudi tu nyumbani kwa mume wangu.
Mdogo wangu, umetoka tu juzi juzi huko kwa mume wako, umerudi hapa nimekupokea. Tena saa hizi unataka uondoke tena uende kwa mume wako. Mimi sikuungi mkono. Hapa baki tu tuendelee kusaidiana kulima mashamba, tuendeshe maisha tujue inakuwaje. Hivi unajua nakulelea tu kwa sababu kwenye familia tumezaliwa ni wawili tu, lakini saa hizi ukitoa mguu wako hapa usirudi.
Naenda na yakinishinda narudi.
Hapana, nimeshasema hamna kwenda. Wewe ukienda usirudi tena hapa nyumbani.
Mimi naona kwaga mkali sana nikiongelea hilo swala. Mimi kwa mume wangu narudi.
Nakwambia nakulelea kwa sababu ni mdogo wangu na tumezaliwa wawili. Si nimekwambia hamna kuondoka, ukiondoka usirudi hapa nyumbani.
Hasa maisha gani haya? Maisha hapa nyumbani magumu sana. Mimi nimechoka.
Inakuwa kama nakudekeza.
Bora niende kwa mume wangu tu.
Nimesema hamna kwenda. Ukienda usirudi.
Yalambe.
Yelo ma.
Yeloma.
Mmeshindaje jamani hapa?
Tunaendelea vizuri.
Kwanza nishushe maji kidogo. Kuna kaujumbe hapa. Mwenzangu, ile mbiu ya juzi aliyoitisha mfalme mliisikia nyie?
Mbiu gani?
Hapana, kuna mbio ilipigwa.
Mkutano kwa mfalme.
Mimi nilisikia lakini.
Ulienda lakini nimekutana na kina nani huko wanaongea, wanasema kuhusu mazao ya mashambani.
Sikwenda.
Nimefanyaje?
Msivune bila taarifa ya mfalme.
Subiri kwanza niweke na hii mboga chini. Kwani amesemaje? Umesema sikusikia vizuri muda huu.
Amesema mazao yote ya mashambani hamwezi kuvuna bila taarifa yake.
Mimi naona yuko sahihi.
Vipi?
Si ni kwa sababu ya usalama wetu si wenyewe.
Usalama upi?
We utawala wa kipindi cha nyuma ukumbuki wizi ulikuwa unaendelea kwenye kijiji chetu kwa ajili ya kuibiwa mazao. Sasa hivi tusipovuna mazao yakikaa mashambani, hamna atakayeingia kwenye shamba la mwenzake. Tunapoenda tukapoambiwa tukavune, tunaenda wote kwa pamoja kwenda kuyavuna yale mazao. Sasa wizi unatoka wapi? Yupo sahihi tu mfalme.
Na hata sio mazao tu wala hayo mahindi, hata mboga, yani kila kitu ambacho umepanda wewe mwenyewe shambani. Hivi kweli mimi kabisa nina shida ndani, nianze kusubiria eti mpaka mfalme anipe ruhusa nikachume mboga kwa mfano, nisijui nikafanye nini shambani? Jamani, tutafika kweli haya maisha? Huu utawala mimi sijauelewa kwa kweli. Hata kama wewe umemsimamia mfalme, mimi sijauelewa kabisa kabisa kabisa.
Kwa nadhani mheshimiwa mfalme mpaka ameongea hivyo, yeye ni mjinga au yeye ana akili? Naye ana sababu zake kwa sababu ya kutetea si wananchi wake. Mpaka amesema tusiingie mashambani. Mambo ya kuni si ya mboga, hayo ni mengine mnamsingizia, ila lenye limeenda kuongeleka mwenyewe ulivyotuelekeza wewe ni kuhusu tu mashamba tu kwamba tusivune kwenye mahindi. Lakini mboga utashindwa kujua, mbona kama hii hapa mboga nimeenda kuchuma, nitashindwa kula?
Unanishangaza sasa, umechuma mboga hizo? Hajakuona. Angekuona hiyo adhabu yake ungeipata. Hivi sasa hilo bonde lote hilo hata kuni zenyewe amekataza kukata. Wewe umeingiaje kwenda kuchuma mboga? Usijisifie, hajakuona. Yaani wewe subiri. Chungu kipo jikoni kinachemka, la kwako litakukuta mazito tena. Mimi sitakuwepo. Mimi hadi ujumbe nimefikisha. Yaani hapo nitakuwa sina la kuongea.
Mimi wala sijali. Mimi kwa sababu wewe naijua historia yako hapa kijijini. Japokuwa mimi sijaishi hapa, lakini taarifa zako ninazo. Wewe ni mbea tu. Mimi hata sijali kwa hilo. Mboga nitachuma na tutakula. Pia hapo unaona dango kutuanga hapo. Tunakula, hatuna shida sisi. Wewe endelea kumsema sana wewe mheshimiwa mfalme. Si unajua kama ana wafuasi wake wengi. Ngoja wakukamate.
Ila mimi naona upande wangu mfalme ni kama yuko sahihi kwa ajili ya faida zetu.
Haya, ila utanikumbuka. Mimi ngoja niende zangu, maana nilikuwa napita tu njia na wapa umbea. Haya, kwa elimu.
Wewe nenda.
Hey, ila jamani vijawa ni mbea.
Sijui mwenye rafiki yake.
Ya, jamani vijawa ni mbea hapa kijijini. Lakini analolitafuta litamkuta.
Tulishamzoea kwa umbea wake. Mimi hata anitishi.
Chambua haraka mboga mdogo wangu, watoto wakirudi wakute chakula.
Tayari nimeshamaliza kuchambua. Ila yule rafiki yako mwambie apunguze umbea.
Shauri lake.
Mimi nitamkomesha na umbea wake.
Shoga zangu nimechoka, kuni zenyewe hazipatikani.
Mimi mwenyewe hapa kiuno akifanya kazi.
Mimi natamani lale hapa hapa, yaani hapa nahisi ndo nimefika.
Yaani hapa hatuna hata namna, ndio maisha ya kijijini.
Wewe acha.
Tunabidi tukubaliane na hali yetu.
Na mimi mama ndo binti yake wa pekee, nisipoenda mimi kuteba kuni ataenda mwingine nani?
Da, shoga zanguni. Yaani mimi kwa maisha haya. Natamani hata nijipendekeze kwa mtoto wa mfalme tu, anioe niwe malkia tu.
Ndio uliposikia.
Shoga. Hey, kwani kuna shida gani?
Alafu niwaambie sasa.
Makubwa.
Niwasimulie shoga zangu. Yaani kaa tena nisikilizeni.
Nini hicho shoga?
Wakati tunaenda kuteka maji, nakwambia njiani kabisa peupe hawana hata aibu.
Nani tena?
Tumewakuta wanashikana shikana, mara oh sijui wanagusana gusana,
Nani tena?
Nani?
Nani huyo jamani?
yaani nikakuta limenishuka. Alafu sasa sisi tunaogopa ogopa, tukaamua tu kupita, yani tunaangalia yani Lakini yani Chanika anachokifanya.
Chanika.
Chanika huyo huyo shoga yangu.
Hey, Chanika.
Huyo huyo Chanika mnaomfahamu. Yaani Chanika saizi alivyobadilika ni mchezo. Ndio maana saizi wewe acha tu mtoto wa mfalme.
Na mtoto wa mfalme.
Babake mwenyewe anayeongoza kijiji chetu hichi kwa mabavu. Kila kitu tunalima tunawapelekea wao. Yeye ndo ameamua kuwa na mtoto wa mfalme.
We acha wewe.
Muache atakao mkuta. Haku mimi sipo. Nafunga mdomo natupa funguo.
Siwezi.
Wewe unaenda nenda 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 mama.
Shoga yangu mimi hata sikushauri.
Nenda. Yaani siwezi.
Kwa Chanika kaniwahi.
Sio tu kakuwahi, kakutangulia mpaka kufika. Utajua wewe shoga yangu.
Yaani mimi Chanika angenipata nafasi nimshauri, nisingemshauri katika kuolewa katika familia za kiufalme. Hasa kwa familia kama ile.
Kaamua kuyabananga hata yanya tu taratibu taratibu, tushuhudie tu sisi kitakachotokea mama.
Shoga yangu hilo lake. Sisi hata hayatuhusu. Awe ni maisha yake. Jamani, tushachukieni saizi. Twende zetu nyumbani ndio tukapike. Jua ndio hilo linazama.
Ni kweli.
Jamani mama. Mimi nimechoka jamani. Kila siku tu mimi jikoni.
Pole mwanangu. Pole. Hivi shida nini? Yuko wapi mdogo wako?
Anashikika sasa hivi Chanika. Chanika ashikiki. Kila ninachomwambia mimi dada yake anielewi. Subiri nimalize kupika mama, nitakwambia.
Wewe ngoja kwanza.
Yaani mama, lile swali nilikuwa nataka nikwambie. Mtoto wako amekuwa balaa hapa kijijini. Si anatembea na mtoto mfalme.
Mama, hey, hey, hey. Huyu mtoto anipenda. Ameanzaje?
Hey,
Anataka kunifanyia nini mtoto huyu?
Tumeisha mama.
Anataka kuniua.
Tena atakuua kwa pressure. Niliwakuta korongoni, nilikuwa naenda zangu kuchota maji na rafiki yake yule Telela. Tukaenda kuchota maji. Tukakuta korongoni wenyewe wamepakatiana.
Mama. Mtoto huyu. Ndio maana saa hizi asikiki haambiliki.
Yaani asikiki Mama naelewa.
Hivi saa hizi yuko wapi?
Kama atakuwa huko. Yellow ma.
Poleni watoto.
Asante. Anafanya kazi mama. Hadi la watoto na yani nimewapenda.
Na
Mdogo wangu angekuwa hivyo.
Wenzangu mama zao wana raha.
Basi mama, tafanyaje sasa? Ndio mtoto uliotuletea. Anajua sasa ndio ameshakuwa malkia hichi kitongoji, malkia sasa.
Wewe ngoja, najua cha kufanya. Si anakuja?
Sawa mama. Tena ukae naye vizuri mama, uongee naye.
Huyu mtoto hapana, yani natamani hata kusema sijui nifanyeje, nimpeleke wapi.
Shilanya! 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 Shilanya!
Kipila, umeona nini?
Naam mkuu. Sijaona kitu mfalme.
Hakuna chochote umesikia?
Hapana, sijasikia chochote.
Mambo ya ufalme magumu sana. Sijui kama nitatoboa.
Siwezi kukubali kukuacha mbali, hata tule ugali ndiyo yetu hali, kabalingi manani niwe wangu mwandani, nawe uwe hani unifae maishani.
Oho! Hii hapa tena Jux Umeme, niko na Fina babu. Wapi GasperTyme? Hey. Oya sawa sawa mama, mimi Adamu wewe Hawa, sisi tembo wa uchawa, usipambane nao watakuvuruga. Sisi ndo ngome kwenye hii mbuga, usipigane nao wao mama.
Siwezi kukubali kukuacha mbali,
Tupa unamuogopa nani? Kizazi cha tupa tupa, yani wanangu wa bongo mmezidi uongo. Twende cheza mama, tupe uno kwanza. Oya, hii hapa tena ni GasperTyme wanakupa show. Twende baba dada, wapi file mama wotu, twende, hebu waonyeshe mguu mmoja juu nilia kama popo. Oya, wauni wangwe, wauni wasongwe, twende boda boda, kona magereza nani tesa tesa, twende twende twende. Oya, wapi matajiri wa Songwe?